Ndugu watazamaji, niliopo mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na vipindi vyetu vya tiba na vya kuelimishana katika chaneli yetu ya YouTube ya Dr. Chikalamoto. Naombeni muweze kunifuatilia tukaweza tukapeana siku ya leo vipindi vyetu ambavyo siku ya leo tutapeana elimu ya ndoto. Elimu ya ndoto ni muhimu sana, nimeshawaambia siku zote. Elimu za ndoto ni elimu muhimu sana ambazo zitakuinua, ambazo zitakufanya na wewe ukawa ni mtu mwenye kuwa na tahadhari katika maisha yako. Kwa hiyo siku ya leo ningependa niweze kuwapa tafsiri ya ndoto mwanamke anapokuwa anaota. Mwanamke, yani mwanamke, sio mwanaume. Mwanamke unapokuwa unaota unatembea juu ya bahari, inaashiria nini? Unapokuwa mwanamke unaota kwamba unatembea juu ya bahari, ni ishara gani inayoashiria kwako? Kwa sababu kutembea, kitendo cha kutembea juu ya bahari ni ishara ya wewe kwenda kufanikiwa, ni ishara ya ushindi, ni ishara ya wewe kwenda kupata mume au kupata mchumba ambaye huyo mchumba atakwenda atakuwa mume, yani mtu mkweli. Kwa ndoto inakuwa inakuashiria kwamba hii ndoto, hiki kitu unachokiota kinaenda kutokea kweli. Kwa hiyo mwanaume atakayekujia, hata kama una mchumba alafu ukawa umeota kwamba unaenda unatembea juu ya bahari, jua huyo ndio ni mchumba anayekufaa. Jua huyo ni mchumba ambaye atakwenda atakuwa mume, sio mtu ambaye anashabotage, yani ni mtu ambaye anapita tu, mtu ambaye anakutumia na kupita. Kwa hiyo kutembea juu ya bahari mwanamke ni ushindi. Hiyo ndoto inamaanisha ushindi. Ehe, ni ushindi. Kwa hiyo vile vile unaweza ukaota katika hiyo hiyo ndoto ukaota kwamba unaota maji yametulia, yani maji yametulia, hakuna yale mawimbi yakawa yametulia. Sasa ukiota maji yametulia, ina maana kwamba huyo mwanaume utakayekuwa umeolewa naye, ina maana kutakuwa kuna utulivu wa kiwango cha juu na huyo ni mwanaume ambaye ni sahihi kwako. Kwa sababu lazima muelewe hapa, kuolewa na ishara ya kwamba utaolewa na mwanaume ni kitu kingine, na ishara ya yule mwanaume atakuwa ni mwanaume wa namna gani ni kitu kingine. Kwa hiyo unapokuwa unaota mwanaume kwamba umetembea juu ya maji, ni kwamba ni ishara sasa unaenda kupata mume, ni ishara unaenda kupata mchumba, na mchumba atakuwa na mume, atakuwa mume wako. Lakini vile vile ukawa umeota kwamba katika unapotembea maji, juu ya maji unatembea, yale maji unapokanyaga maji yametulia, yametulia tuli, inaashiria hapo hapo kwamba huyo mwanaume utakaye kwenda kumpata, ina maana ni mwanaume ambaye atatuliza nafsi yako, atakuwa ni mtu ambaye si mwenye kukuletea changamoto zozote katika maisha yako, atakuwa ni mwanaume mwenye kukusikiliza, atakuwa ni mwanaume mwenye kukupa kipaumbele, atakuwa ni mwanaume mwenye kutatua changamoto zako wewe na changamoto za familia yako. Kwa hiyo unatakiwa ujue katika mlengo huo. Vile vile hapo hapo vile vile tena utakapokuwa umeota kwamba unatembea juu ya maji, lakini yale maji unapokuwa unatembea yanakuwa yana mawimbi mawimbi, yanakuwa yana dharuba kali, elewa kwamba ndiyo utaenda kupata mwanaume na ndiyo utakwenda kupata mume, lakini huyo mume utakaye kwenda kumpata ni mwanaume ambaye hatakuwa na changamoto kwako. Yaani maelewano na wewe mwanaume yatakuwa ni maelewano ambayo yatakufanya wewe uwe ni mtu ambaye kila wakati unapitia changamoto za aina mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kutaka kujua hizi ndoto. Hizi ndoto zina maana kubwa sana. Hizi ndoto zina maana kubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa unaota hizi ndoto, inatakiwa ujue ni kitu gani ambacho kinatokea mbele yako. Vile vile tukienda katika ndoto nyingine hapo hapo ambayo lazima nikupe faida uielewe, ni ndoto ambayo unaota unatembea katika mvua. Yaani uko usingizini lakini unaota unatembea katika mvua.
Hii ni ishara nzuri sana katika maisha yako yajayo. Jiandae kupata mafanikio makubwa sana. Yaani wewe uko usingizini lakini unaota mvua inanyesha kubwa, ina maana ni utakaso, ina maana ule unatakaswa, ina maana unakuwa ni mtu mwenye kujitoa kwenye matatizo. Maana ya mvua kunyeshea wewe, ina maana kwamba unajitakasa kwenye matatizo. Kwa hiyo ina maana ukiota unanyeshewa na mvua katika ulimwengu wa ndoto, ina maana jiandae, ni ishara nzuri, jiandae kupokea mafanikio mazuri. Kama ni mume, jiandae kupokea mume. Kama kuna ugeni, jiandae kupokea ugeni ambao utakuwa na manufaa kwako. Kama ni biashara, andaa biashara yako, jiandae hiyo biashara yako itakuwa ni yenye mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni ndoto, ni kitu muhimu sana. Nimekupa hizo ndoto ili uweze kuelewa maana ya ndoto na ili uweze kuzitafsiri ndoto pale inapokuijia katika ulimwengu wa ndoto, na itakupa manufaa makubwa sana na itakusaidia wewe kuweza kujitatulia changamoto wewe mwenyewe katika maisha yako. Ndugu zanguni, kwa siku ya leo nafikiri tuishie hapo, tuendelee kufuatilia vipindi vingine. Tutaendelea kupata elimu mbalimbali za ndoto na elimu nyingine za kimaisha tutaendelea kuzipata kwenye hii channel ya Dr. Chikalamoto. Kwa siku ya leo naomba tuishie hapa. Asanteni kwa kunisikiliza, na kama kuna mtu yoyote ambaye anahitaji kuweza kuwasiliana na mimi apige namba ya 0784994048, na usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe unapata matukio muda wote. Asanteni sana na karibuni sana. Asante sana.